Kwa mkoa wa Mwanza, swala ya Idi kimkoa itaswaliwa viwanja vya Nyamagana. Swala ya Idi kimkoa itaswaliwa viwanja vya Nyamagana. Muda ni saa 3 kamili, swala ndiyo itasimama. Muda ni saa 3 kamili, swala ndiyo itasimama. Na tunafanya hivi kuweka muda kwa sababu ya vijana wetu, wanafunzi walio kwenye mashule mbalimbali. Mapenzi yao na wao ni kuidiriki swala, lakini tuna watu wana mapenzi makubwa ya kuswali swala ya Idi kimkoa. Tumeona ni vizuri tuweke muda huu kuepukana na ile hali ya matokeo yake watu wanaingia wanakuta watu wamekwisha swali. Kwa swala ya Idi ni waombe sana mzingatie hilo, ikifika 3 kamili swala itasimama. Kwa ni wasihi kwamba tufike kwa muda, na mnajua kwamba hii ni Idi ya kuchinja, ni vizuri tukafika kwa muda ili baada ya hapo tukawahi kurejea kwenda kuchinja. Na ifahamike ni sunna swala ya Idi hii, Eid al-Adha, kwenda kwenye muswala mtu hujala chochote. Unatakiwa ukitoka kwenye muswala ndio unakwenda kufungua, yaani unakwenda kula. Sasa ni vizuri kufata taimu hiyo ya saa 3 kamili. Lakini pia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeamua siku ya Idi pili, ikiwa ni Jumaa, kama Idi itakuwa Jumatatu, basi baraza la Idi litakuwa Idi pili siku ya Jumanne tarehe 18. Na ukumbi tutawafahamisha, tutawatangazia, mgeni rasmi tutawajulisha, tutawatangazia. Litakuwa ni baraza la kishindo, baraza la kimkakati, baraza lenye maana maalum. Shime alaikum, badala ya kuacha watoto wamezagaa, badala ya kuacha familia zimezagaa, tuzikusanye na siku hiyo ya baraza twende hapo barazani mahala patakapotangazwa na mgeni rasmi tutakayefahamishwa. Na ikiwa mwezi leo haukutoka kwa maana ya tarehe 29, ikatakiwa tukamilishe siku 30, basi mabadiliko huwa na change tu kidogo.